Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii liloandikwa subscribe. Ukiangalia chini ya video hii kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, hakikisha unaligusa mara moja tu ili uweze kujiunga nasi. Bana, hii leo Aston Villa walikuwa wakicheza mchezo wa ligi kuu ya nchini Uingereza, mchezo ambao uliwakutanisha wao dhidi ya Tottenham Hotspur, na matokeo ya mchezo huo ni kwamba Tottenham wameweza kuibuka washindi. Hii ni mara baada ya kuweza kuwafunga Aston Villa mabao 3-2. Mpaka dakika 90 zikamilika, Aston Villa 2 na Tottenham 3. Kumbuka tu Mbwana Ali Samatta hii leo alipata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza katika mchezo huu wa leo, na licha ya kuonyesha kiwango safi hakupata nafasi ya kuweza kupachika bao katika mchezo huu wa leo ambapo Aston Villa wameweza kupoteza. Hii ni mara baada ya kufungwa bao 3-2 dhidi ya Tottenham Hotspur. Na matokeo haya ya leo yamewafanya Aston Villa kuendelea kusalia katika nafasi ya 17 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 26. Unaweza ukaniachia maoni yako kuhusiana na kiwango ambacho wamekionyesha Mbwana Ali Samatta. Licha ya kuonyesha kiwango safi katika mechi ya leo, lakini Mbwana Ali Samatta hajapata nafasi ya kuweza kupachika bao katika mchezo huu ambao Aston Villa wamepoteza kwa kufungwa bao 3-2 dhidi ya Tottenham Hotspur. Niachie maoni yako, lakini hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii. Ukiangalia chini ya video hii kuna button ambayo imeandikwa subscribe, hakikisha unaigusa mara moja tu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani.